Sisitiza tena kwa msisitizo, anasema tena
Furahini.
tena furahini, furahini siku zote, tena furahini. Hiyo ni Wafilipi 4:4.
Anasema upole wenu ujulikane na watu wote.
Upole wenu ujulikane na watu wote, hata wa mataifa hawajui kwamba nyie ni wapole. Kila wakati mnaonekana mna hasira, mnaonekana mnagombana nao, mnaonekana mmechukia. Maisha ya kwenu hayaonekani kwamba nyie ni watu wacha Mungu. Haleluya!
Amen.
Biblia inasema furahini siku zote, anasema na upole wenu ujulikane na watu wote. Amesema wangapi? Wawili. Amesema watoto tu.
Wote wote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aseme kuna upole? Aseme upole ujulikane. Kuna wakati mwingine utauziwa, kuna wakati mwingine kipindi kitakuwa kigumu, bado usionyeshe mazingira kwamba sasa wewe ndio umeshafika mwisho. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema tena furahini. Endelea kusoma hapo.
Anasema Bwana yu karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, kipindi ambacho unashangaa una hasira, anasema Bwana yu karibu. Anaweza ukakukuta wakati bado uko kwenye hasira. Anasema Biblia imesema hivi, upole kiasi. Haleluya.
Amen.
Sasa mtu nakuta unavimba, hata chura anakuwa ni mdogo. Hapo wewe unaanza kuongea, unaanza kutoa utumbo wako. Anasema furahini siku zote, tena nawaambia furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mdogo tunasema hata muda mwingine mkeo ama mumeo hajui wewe upole wako, haujui. Anasema fulani ni mkali, siwezi kumsogelea na kumwambia kitu fulani. Anapotaka kukwambia jambo fulani, anakuwa anaenda kujipanga huko. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Anajipanga huko, anasema kwa kweli sijui nitaanzaje kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati wa shida, kuna wakati wa tabu, kuna wakati wa kulia. Anasema upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma hapo. Haleluya. Endelea kusoma hapo.
Anasema msijisumbue kwa neno lolote,
Anasema msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Huko ndiko ambako mdumu.
pamoja na kushukuru,
Pamoja na kushukuru.
haja zenu na zijulikane na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amesema haja zako zijulikane na Mungu, wala sio mwanadamu mwingine. Haja zenu zijulikane na Mungu. Kuna haja zingine unashangaa unazijua hata mwenyewe, lakini Mungu hazijui kwamba hizo ni haja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashangaa mtu anaanza kuleta sababu tu, aje ninunulia kitenge, maana nimemwona Mama Ima ana kitenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haja za kwako zijulikane na Mungu. Una uhitaji gani? Endelea kusoma hapo.
Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote.
Amani ya Mungu ipitayo akili zote. Haiwezi kupita akili ya mtu mmoja tu peke yake. Akili zote, wawe ni maprofesa, wawe wana degree, anasema itawahifadhi ninyi. Haleluya. Mungu awabariki. Haleluya.